Walionipiga risasi wale vijana wawili wale wapo, wapo. Hiyo lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli, liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, vile vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Swali la Sami juu ya Paul Makonda. Una ushahidi gani? Hii nafikiri ni mara ya tatu au ya nne nimemtaja Paul Makonda hadharani. Au hamjawahi kunisikia nikimsema Paul Makonda? Ushahidi nilionao na taarifa nilizonazo, unataka niziweke hadharani hapa kaka? Hiyo haiwezekani. Ni kwamba Paul Makonda yule mhalifu wa Clouds Television ndiye aliyeongoza wale task force waliokuja kuniua. Alienda kukaa African Dreams, na ndio maana siku hiyo hakuwepo kwenye shughuli iliyokuwa inafanyika Ikulu ya Magufuli. Hiyo siku ambayo Magufuli alisema watu wanaotupinga wakati uko vitani hawastahili kuishi. Mkuu wa mkoa Paul Makonda hakuwepo siku hiyo. Sasa alikuwa ananishughulikia Dodoma. Nimesema, na ndio maana amepigwa marufuku kwenda Marekani. Sasa nikisema hivyo unaweza ukafikiria tu vyanzo vyangu vya habari vimefika mpaka wapi. Sawa sawa. Nikisema hivi ni kwamba nataka katika watu wanaotakiwa kuchunguzwa kijinai, tuhuma yangu ni Paul Makonda. Paul Makonda. Kuna mengine tutayasema baadaye. Kuna mengine tutayasema baadaye. Hata walionipiga risasi wale vijana wawili wale wapo, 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 wanajiita hawajulikani, wapo.
Sawa sawa. Muda wake ukifika tutawataja, labda waende waliko wakawanyonge. Sawa sawa. John wa Jambo TV anauliza nani anayetakiwa kutoa au kupewa taarifa za aina hii? Nafikiri anauliza juu ya taarifa kama hizi za mawasiliano. Samahani. Kama nilivyosema ndugu zangu, sisi raia tunaotumia hizi simu, kwa sheria zetu, kwa katiba yetu, serikali haina ruhusa ya kupewa mawasiliano yetu. Juzi wamenikamata, na nyie mnafahamu ukikamatwa tu wanakunyang'anya simu. Si huwa hivyo? Halafu wakikupeleka kituoni wanaenda kuambia polisi nipe password ya simu yako, mwambie bwana sikupi. Wewe huna haki ya kujua mawasiliano yangu mpaka upate amri ya hakimu ya kuniamuru mimi nikufungulie wewe nani yangu. Msiwe mnakubali tu ni polisi anambia toa password, unatoa. Sasa mimi sasa mheshimiwa toa nini? Niambia hamna. Mimi nikupe password ya nani? Ili uone siri zangu. Tutakuwa salama. Wakianza kuchunguza tuna haki ya faragha, tuna haki ya privacy. Fikiria nchi ambayo polisi wanaweza wakakuchunguza wewe, na ukiruhusu wachunguze simu, utawazuia wakija kuchunguza chumbani? Utawazuia? Huwezi ukawazuia. Utawazuia wakiweka vifaa vya kuangalia chumbani ukiwa umefunga mlango na hauko peke yako? Sasa hayo ni mambo ya nini? Ya faragha yanafanyika, tumejifungia milangoni, na mawasiliano yetu, simu zetu ni faragha. Hawana ruhusa ya kufanya nini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutuchungulia, kupiga chabo, si ndio inavyoitwa na vijana mjini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutupiga chabo tukiwa vyumbani, hawana ruhusa ya kuangalia mawasiliano yetu ya simu. Ndio sheria. Ndio maana kwenye kesi hii actually imechukua miaka 4 kwa sababu hawataki ijulikane. Ikijulikana wamekwisha. Na sasa kwa sababu imejulikana, pengine nilikuwa sijalisema hili. Enyi nyie, nikiwemo mie mwenyewe, enyi nyie watumiaji wa Tigo, nikiwemo mie mwenyewe, hatuko salama na Tigo. Hatuko salama na Tigo. Mimi sikuwaambieni, jiongezeni. Sawa sawa, fanyeni nini? Nimeuliza swali na imani juu ya mara ya mwisho nilimwona Makonda lini. Kuna siku mwaka jana nilikuwa Arusha. Sidhani kama alishakuwa mkuu wa mkoa, alikuwa hajateuliwa mkuu wa mkoa. Wakati ule alikuwa amewekwa benchi. Nakumbuka kuna kipindi alikaa benchi kidogo. Sasa nilipanda ndege ya Precision Air kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Mara akaingia Bwana Makonda. Akakaa pale. Nikaangalia dirishani hivi nikitamani asinitambue. Kuwezekana. Haikuwezekana. Akaja akanisalimia. Sasa mtu ukisalimia unafanyaje? Kwenye ndege.
Unamwambiaje? Unamwambia toka hapa muuaji we. Nilikuwa mpole tu. Akaniomba na mawasiliano. Acha nilimpa. Sijui nilikuwa na nini siku hiyo. Nilimpa. Akanirushia rushia message mara mbili, sikujibu hata moja. Hii jamaa mshenzi, achana naye. Kwa hiyo nimekutana naye katika mazingira hayo bwana. Ni haya mambo ninayoyasema juu yake ni mambo makubwa sana. Yanahitaji kuchunguzwa sawa sawa. Tuhuma za mauaji, za kupanga mauaji au kusimamia wauaji, sio tuhuma ndogo. Na yeye mnajua ana mambo mengi mengi mengi. Unashangaa huyu mama amempaje cheo cha ukuu wa mkoa tena? Huyu aliyevuruga watu hapa Dar es Salaam, anyang'anya watu nyumba, anyang'anya watu magari, anyang'anya watu viwanja. Anapewaje ukuu wa mkoa? Anapewaje ukuu wa mkoa? Unaona ni serikali ya aina gani hii inayozawadia watu wa aina ya Paul Makonda? Na ndio maana tunasema katiba mpya. Hiyo lilifanywa na serikali ya Rais Magufuli. Liliamuriwa na Magufuli mwenyewe. Siku hiyo wakati nashambuliwa, alisema hadharani, alisema maneno hadharani kwamba wanaoipinga serikali wakati iko kwenye vita ya kiuchumi hawastahili kuishi. Mnakumbuka tulikuwa tumegombana sana na watu wake bungeni juu ya makinikia. Masaa mawili baadaye nikanyeshewa marisasi 16. Siku zote mimi na wenzangu tumekuwa hatujawahi kuwa na shaka kwamba lile shambulio vilivyokuwa vinaua watu kila mahali, Rufiji, wapi wapi, ili vilikuwa vinaitwa task force. Na taarifa zangu ambazo nimekuja kuzipata baadaye ni kwamba aliyekuwa mkuu wa hicho kikosi cha mauaji aliyewaongoza mpaka Dodoma, akaenda kusubiria kwenye ile hoteli inaitwa African Dreams, alikuwa mkuu wa mkoa sasa hivi wa Arusha, Paul Makonda. Paul Makonda. Mkitaka kujua kwa nini Wamarekani walimpiga marufuku kuingia Marekani, sababu mojawapo ni hiyo. Paul Makonda ndiye aliyewaongoza wale wauaji. Ndio maana hakujawahi kuwa na uchunguzi, kwa sababu ulikuwa mpango wa serikali ya Rais Magufuli ni uwawe, niache kuwasumbua, niache kumpinga kwenye vita yake ya kiuchumi na kupinga mambo yake na uchafu wake. Swali la Sami juu ya Paul Makonda. Una ushahidi gani? Hii nafikiri ni mara ya tatu au ya nne nimemtaja Paul Makonda hadharani. Au hamjawahi kunisikia nikimsema Paul Makonda? Ushahidi nilionao na taarifa nilizonazo, unataka niziweke hadharani hapa kaka? Hiyo haiwezekani. Ni kwamba Paul Makonda, yule mhalifu wa Clouds Television, ndiye aliyeongoza wale task force waliokuja kuniua. Alienda kukaa African Dreams, na ndio maana siku hiyo hakuwepo kwenye shughuli iliyokuwa inafanyika Ikulu ya Magufuli. Hiyo siku ambayo Magufuli alisema watu wanaotupinga wakati tuko vitani hawastahili kuishi. Mkuu wa mkoa Paul Makonda hakuwepo siku hiyo. Sasa alikuwa ananishughulikia Dodoma. Nimesema na ndio maana amepigwa marufuku kwenda Marekani. Sasa nikisema hivyo unaweza ukafikiria tu vyanzo vyangu vya habari vimefika mpaka wapi. Sawa sawa. Nikisema hivi ni kwamba nataka katika watu wanaotakiwa kuchunguzwa kijinai, tuhuma yangu ni Paul Makonda. Paul Makonda. Kuna mengine tutayasema baadaye. Kuna mengine tutayasema baadaye. Hata walionipiga risasi wale vijana wawili wale wapo, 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 wanajiita hawajulikani, wapo. Sawa sawa. Muda wake ukifika tutawataja, labda waende waliko wakawanyonge. Sawa sawa. John wa Jambo TV anauliza nani anayetakiwa kutoa au kupewa taarifa za aina hii? Nafikiri anauliza juu ya taarifa kama hizi za mawasiliano. Samahani. Kama nilivyosema ndugu zangu, sisi raia tunaotumia hizi simu, kwa sheria zetu, kwa katiba yetu, serikali haina ruhusa ya kupewa mawasiliano yetu. Juzi wamenikamata, na nyie mnafahamu ukikamatwa tu wanakunyang'anya simu. Si huwa hivyo? Halafu wakikupeleka kituoni wanaenda kuambia polisi nipe password ya simu yako, mwambie bwana sikupi. Wewe huna haki ya kujua mawasiliano yangu mpaka upate amri ya hakimu ya kuniamuru mimi nikufungulie wewe nani yangu. Msiwe mnakubali tu ni polisi anambia toa password, unatoa. Sasa mimi sasa mheshimiwa toa nini? Niambia hamna. Mimi nikupe password ya nani? Ili uone siri zangu. Tutakuwa salama. Wakianza kuchunguza tuna haki ya faragha, tuna haki ya privacy. Fikiria nchi ambayo polisi wanaweza wakakuchunguza wewe, na ukiruhusu wachunguze simu, utawazuia wakija kuchunguza chumbani? Utawazuia? Huwezi ukawazuia. Utawazuia wakiweka vifaa vya kuangalia chumbani ukiwa umefunga mlango na hauko peke yako? Sasa hayo ni mambo ya nini? Ya faragha yanafanyika, tumejifungia milangoni, na mawasiliano yetu, simu zetu ni faragha. Hawana ruhusa ya kufanya nini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutuchungulia, kupiga chabo, si ndio inavyoitwa na vijana mjini? Kama ambavyo hawana ruhusa ya kutupiga chabo tukiwa vyumbani, hawana ruhusa ya kuangalia mawasiliano yetu ya simu. Ndio sheria. Ndio maana kwenye kesi hii Actually imechukua miaka 4 kwa sababu hawataki ijulikane. Ikijulikana wamekwisha.